Muda mrefu. Mimi nasema all in all tumepoteza mechi. Wala sikukata tamaa. Ndio maana nasema kipindi cha kwanza wakati hawa hawapo tumepoteza nafasi tatu za wazi wakiwa hawapo. Kwa hiyo ilikuwa ni game plan tu ya kwangu ndio imepelekea nani aanze nani asianze. Mimi nasema kwanza niwapongeze kwa namna ambavyo wamesupport toka mwanzo tumeanza kucheza mashindano hayo, lakini pili niwape pole. Mimi nasema tuna kazi ya kufanya kama tunataka Stand rejee ligi kuu, ni kwenda kukaa, tawatengenezea ripoti yangu. Kama Mwenyezi Mungu akijalia tena tutakuja tofauti na namna ambavyo tumecheza msimu huu. Mimi nasema kama nilivyotangulia kusema awali, mfano kama hii mechi nimepoteza, ni matatizo binafsi ya wachezaji ndio wamepelekea hata mimi kukosa nafasi katika mechi hii. Kwa hiyo narejeaje msimu ujao? Mimi nitatengeneza ripoti yangu. Kama kweli tunataka kucheza ligi kuu msimu ujao, inatakiwa ufanyike marekebisho makubwa sana, na mimi naamini kila kitu kinawezekana. Mimi nasema ndio, ni kutokukomaa kwa wachezaji wangu ndio kumepelekea mimi kupoteza mechi. Yeah. Mimi nasema kwanza nawapongeza, walikuwa bega kwa bega toka nimeweza kuingia, maana mimi nimeingia dirisha dogo katika timu hii, nimekuta kuna support kubwa sana. Kwa hiyo mimi nawapa tu pole kwa namna ambavyo tumemaliza, hayakuwa mategemeo yetu, lakini huu ni mpira. Huu ni mpira. Ilikuwa ni lazima mmoja aende mmoja abaki. Kwa hiyo mwisho wa siku nashukuru kilichotokea, tutakwenda kujipanga tena kwa ajili ya msimu ujao.
Cheza low afu baadaye second half tutacheza high. Kwa hiyo nashukuru yote mawili yalienda kwa wakati mmoja na tulipata matokeo kipindi cha pili. Nadhani tumejipanga kama timu na management iko wanalifuatilia hilo na tayari tushaanza kufanya scout toka tulivyoanza ligi na mpaka hapa tulipofika kwenye playoff. Tunajua tunakwenda kucheza na timu za aina gani kwenye ligi kuu, na sisi pia ni moja kati ya timu ambayo ilikuwa ligi kuu. Hapa sio kipindi chake. Kwa hiyo tuongelee mchezo, swala la Baleke ikifika muda wa Baleke tutaliongelea swala la Baleke.